Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Joseph Kabila, amefikishwa mahakamani bila ya kuwepo mahakamani kwa tuhuma za uhaini, akituhumiwa kuwaunga mkono wanamgambo wanaoungwa mkono na Rwanda. Katika mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa, anatuhumiwa kupanga njama ya kupindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, kiongozi huyo wa zamani wa Kongo anakabiliwa na mashtaka yakiwemo mauaji, mateso na ubakaji yanayohusishwa na kundi la waasi la M23. Mashtaka mengine ni pamoja na kushiriki katika harakati za uasi, uhalifu dhidi ya amani na usalama wa binadamu na kukalia kwa mabavu mji wa Goma. Kabila aliwasili Goma mwezi Mei baada ya jiji hilo kutekwa na wanamgambo wa M23 mwezi Januari. Serikali ya DRC na waasi wa M23 walitia saini ya makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano mapema mwezi huu. Jambo hili haliwezi kuirudisha serikali ya DRC na waasi wa M23 vitani tena.